Au matekno hapana. Ye ule.
Naam, karibu sana, karibu sana. Karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu hivi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na uko live kabisa kupitia Baraka1 TV, ikiwa ni kwa mara nyingine tena ambako tunaweza kukutana kwa ajili ya kuweza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya taifa letu, pamoja na kuweza kusongesha mambo yakae vizuri. So Kivu ya Kaskazini, majambazi wengine pamoja na washirika wa M23 pia wamekamatwa huko maeneo ya Goma. Na unajua kwamba ile opération safisha Muji wa Goma iko inaendelea. So waliwakamata tena wengine na hivi wapo kwenye mikono ya vyombo vya usalama na wanahitajika waweze kudhibitiwa ili waweze kutupwa kwenye vyombo vya sheria. Kuna vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya sheria. Unaona, vyombo vya ulinzi na usalama ni polisi, jeshi, hivi watu kama ANR, na vyombo vya sheria ndo parquet na tribunal. Kule ndo wanapelekwa kule, afu wanahukumiwa kama ni miaka ngapi. Lakini sijui nini ambacho kiko kinaendelea. Tuko tunashindwa kujua, tunashindwa kuelewa, tunashindwa serikali iko inafanya mambo ya aina gani, eh? Nini kiko kinaendelea hapo? Kwa sababu unakuta watu wako wanakamatwa kila kukicha. Kila kukicha watu wanakamatwa. Lakini watu wakikamatwa hakuna wanachofanywa. Unaona? Watu wanakamatwa leo, kesho, kesho, lakini hakuna wanachofanywa. Baada ya wiki unakuta wale ambao walikamatwa wako zao mtaani. Wanaendelea kula bata. Wanaendelea kula zao pombe, wanakula raha fedha. Yaani tunajiuliza kwamba ile shughuli ya kuwakamata watu iko inafanya mpaka wale raia ambao wako wanatoa zile taarifa wanakuwa na wasiwasi, wanaona kwamba hii itakuwa ni shida kwetu, maana hatuwezi kuwa tunatoa taarifa kwa polisi, polisi inakuja na washughulikia watu wanakamatwa, tunaona kabisa wamekamatwa, wanapelekwa kwenye vyombo vya habari, inatangazwa wahalifu wamekamatwa, lakini mwisho wa siku wale watu hawajulikani wameenda wapi, wamefanywa nini, lakini baada ya wiki mbili tatu tena wale tunawakuta mtaani. Sasa tujue kwamba kosa lipo kwenye vyombo vya sheria ama kosa lipo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Haya ni mambo ya kuangalia kwenye vyombo vya sheria ama vyombo vya ulinzi na usalama. So hilo ndio tutakwenda kulichambua. Kuna mmoja mhalifu yeye kuingia kwenye kundi lake mpaka unatoa mbuzi. Yaani yeye kwenye kundi lake kuingia inabidi utoe mbuzi. Ukitoa mbuzi ndo unaingia na unapewa sasa kibali ya kuwa mwizi. Unaona kazi za wenzetu hizo. Unatoa mbuzi afu unafundishwa wizi. Hii ni Baraka1 TV bwana. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Na hii operation inabidi sisi wote kwa pamoja tuweze kushirikiana kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wazalendo ambao wako wanapambana kule Nord Kivu kwa kukosa mahitaji muhimu. Unaona? Chakula ni jambo ambalo kila siku nitakuwa niko nalizungumza, maana ndiyo shida kubwa ambayo wazalendo wetu wako wanapitia. Na sisi kama tunaanza hii operation, lengo letu ni kutaka kuweza kutengeneza platform ambayo tutakuwa tunawasaidia wazalendo chakula pamoja na mahitaji mengine muhimu. Na tulianza hivi tokea mwaka jana. Hii sio ya huu mwaka. Hii ni tokea mwaka jana ndio ilianza hii operation Saidia Mzalendo. Na tulifika mpaka Sake, kuna wale ambao waliona tuliingia mpaka Sake na tukakwenda kuwapelekea chakula. Sasa mwaka huu pia imekuwa iko ni ngumu kidogo. Ni ngumu maana serikali ilisema kwamba itaweza kuwashughulikia, lakini mpaka sasa hivi mambo yamekwama, mambo ya serikali yamekwama, yaende jinsi yalikuwa yanatakiwa yaende. Kwa hiyo wazalendo wako wanahangaika, wanakosa chakula. Kwa hiyo tukaona tuendeleze hii operation kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu chakula. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia +243 810 317 681, alama kujumlisha 243 810 317 681, ama tumia pia +243 979 944 138. Tumia pia alama kujumlisha 243 979 944 138. Tumia hizo namba kwa ajili ya kuwasiliana na Baraka1 TV. Unaposaidia mzalendo unakuwa unasaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri ni jambo la maana sana. Rajab Akili Kabonga, na moja kwa moja tuingie kwenye harakati zetu za vibaka, wajambazi, majambazi, wezi ambao wanaisumbua Kivu ya Kaskazini wawekwa tena mikononi mwa jeshi la polisi. Imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa kusikia, kwa kuona, kwa kuambiwa kila mara wakati jeshi la polisi linapofanya kazi yake na kuwakamata wahalifu ambao wanasadikika ndio wanavuruga na kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hili swala watu wengi wanakuwa wanali appreciate na wanalipatia nguvu na kutoa mpaka disponibility zao za kuwa natoa siri kwenda kwenye vituo vya polisi, kwenda kutoa siri kwamba naona sehemu fulani kuna sintofahamu, kuna watu wa hivi na hivi wanafanya hivi, inakuwa hatuwaelewi. Kisha mwisho wa siku vyombo vya usalama kweli vinakwenda vinaangalia, na wale watu wanajikuta wanaangukia kwenye nyaya za majeshi ya kwenye vyombo vya usalama pamoja na ulinzi, na wale wanakamatwa. Kwa hii miezi mitatu tu kumekamatwa wahalifu kibao sana Kivu ya Kaskazini, zaidi sana ndani ya jiji la Goma. Wahalifu wengi sana wamekamatwa. Lakini ambacho kiko kinashangaza ni hiki, wakati wahalifu wanakamatwa hawako wanaonekana wanaenda wapi, haiko inajulikana kabisa mwisho wao umeishia wapi. Wakishatoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria, kule wanaishia wapi? Constant Mutamba, watu ambao wako wanakamatwa wako wanaishia wapi ndugu yangu? Wako wanaishia wapi? Hapa ndo tunatakiwa tuwe tunapata uhakika walikamatwa na polisi wakapelekwa kule na kule wakaenda wakahukumiwa, na inaonekana kweli hawa watu wamepata hukumu, hawa watu wamehukumiwa, hawa watu wamepata miaka kadhaa miaka kadhaa na wako ndani. Ile inakuwa inaleta nguvu na inasaidia raia pia kuweza kusimama kwa ajili ya kuwa na denonse ile mavitu wakati inatakika ama inajaribika ama inakuwa karibu kutokea. Lakini wewe unajikuta kwamba unakwenda kudenonse, kisha yule mtu ulienda kumchongea anakuja mtaani na ni jambazi, wewe utaishije? Unaona hapo kuna usalama kweli hapo? Hapo hakuna usalama. Hapo usalama ni sifuri kabisa. Lazima mtu aanze kutafuta namna yenye atafanya kwa ajili aweze kusepa. No, na hiyo yote inatokana na nini? Na vyombo vya sheria. Maana tunaona vyombo vya ulinzi vinafanya kazi, vinawakamata kweli, tunaona wamekamatwa na wanasambishwa pale, wanazungumza kweli, wameiba, wameua, wamefanya hivi, sawa. Lakini sheria haimpi polisi mamlaka ya kuweza kuhukumu, inabidi apelekwe kwa Pilato. Sasa kule kwa Pilato anakopelekwa kule ndio unaenda unajikuta mambo yanakuwa yanaenda tofauti na gisi inavyotakiwa iwe. Sasa kuna jambazi sugu ambaye ni kiongozi wa hiki kikundi. Yeye inasemekana katika kazi zake zote ambazo anafanya ili kujiunga kuwa mwanamemba wa kikundi chake inabidi ulete mbuzi. Unaona? Ya, ndo ripoti ambazo zimekuja. Ili kuwa mwanamemba wa kikundi chake inabidi ulete mbuzi. Unapoleta mbuzi ndo unabatizwa katika jina la wizi, jina la Yuda. Yuda ndio alikuwa mwizi mzuri. Yuda ndio alikuwa mwizi kabisa mzuri. Mtu ambaye anaiba mpaka fedha za kamati ya Yesu Kristo. Kwa kama alikuwa ni mtu wa hatari sana. Mtu ambaye amekwenda pia kuchukua mpaka fedha za kumtoa Bwana Yesu Kristo. Alikuwa ni mtu mwenye kupenda fedha sana. Kwa hiyo ile kamati yao Yuda alikuwa anaiongoza. Sasa kwa hii kamati ya wawezi ambao wako maeneo ya Kivu ya Kaskazini, huu kamanda wao ambaye yeye unampa mbuzi ndio anakubatiza na unapewa na nafasi pia ya kuwa mwizi kama wezi wengine mkoani Kivu ya Kaskazini. Hebu tusikilize kwanza hiki kisha tutakuja kurudi tuendelee na mambo mengine.
Unapatikana ndani Arivangi Yengayenga alias Zlatan. Huu ni grand chef de bande. Kusema uingie mgrupe yake mpaka unapana mbuzi. Grupe yake ni chef ya réseau kabambi sana. Mbuzi. Kunakuwa Jimmy Singa Ismail alias Dogila. Yeye charger njili patikana lakini silaha mpaka hivi.
Huyo hapana, mi haiko mi banitosha kwangu desert si aiwa kitu ya mutu.
Simama. Kwake kulitoka charger lakini silaha bado kupatikana. Na charger ndio hii. Kunakuwa Kasereka Kialwai Jean alias Sledge Sinai ndio huyo, na kunakuwa Omari Bahime Kennedy alias Kenekene. Kunakuwa Akili Amani Gasinikire. Kunakuwa Moize Ndende.
Ganja film.
Kunakuwa Musa Jacques Dieme. Huyu alikuwa tena ku prisonnier repris de justice.
Simama we.
Na Musa Muhindo. Kisha Neema Nyangi. Hawa wawili ambao mnaona wanatoka ku prison centrale ya Munzenze, lakini wanakamatika tena. Na dada Neema ndio huyo ambaye anakuwa kumwisho. Na kuna kuwa kikundi ya majeshi tena mawili ambayo ni soldat de deuxième classe Masirika Gelor Kaniki na soldat de deuxième classe Mwenze Ilunga. Hawa balisha katala kazi ni badeserteur. Kazi yao ni kutatiza raia na mali yao, ndio kazi yao. Na presentation leo inaishia hapo.
Naam, asante sana. Asante, karibu tena. Karibu tena, tunaendelea. So baada ya kusikiliza masuala ya Chief Commander in Charge ambaye anapewa mbuzi ili uweze kujadilimu kundi yake ya ujambazi, kundi ya wezi, inakuwa iko ni hivyo. So baada ya hapo pia kamanda wa jeshi la polisi aliweza kuzungumza, na katika mazungumzo yake aliwataka watu kuweza kuwa makini sana. Unajua pia tunaelekea mwisho wa mwaka kama jinsi alivyosema, na mwisho wa mwaka watu wanatumia njia zote ili kuweza kula mwaka vizuri. Kwa hiyo watu wataiba, watadanganya, watadhulumu, watafanyeje ili kwa upande wao mwaka wao tu uweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kamanda naye pia akachangia kwa kiwango kikubwa na kutaka kuonyesha pia ni namna gani ambavyo vijana wanavyotakiwa kuweza kujiendesha kipindi hiki ambacho tunakwenda kuelekea kumalizia mwaka, maana kinakuwa ni kipindi kigumu sana na kipindi hatari ambacho majaribu ni mengi na pia mashetani yako yanatembea macho macho. Kwa hiyo watu zaidi vijana wanabidi kuwa vigilant na kuweza kujichunga sana wasitumbukie kwenye hizi harakati ambazo ziko zinafanyika hivi Kivu ya Kaskazini. So hizo ndo harakati ambazo ziko zinaendelea. Ujambazi unakithiri sana Kivu ya Kaskazini. Goma ni mkoa mzuri sana, mkoa msafi kuliko mikoa yote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa kiutalii, unaendelea, una barabara nzuri, una mambo mengi tu mazuri ndani ya jiji la Goma. Lakini pia ujambazi ni mwingi, wizi, na ndo kitovu cha wale ambao wako wanafanya harakati za kuiangusha serikali kupitia M23. Nafikiri wote mnajua hivyo. Unaona? Mipango yote ya kuiangusha serikali inafanyika pale Goma. Kisha ndo inaenda kule Maruchuru, Masisi, Lubero pamoja na Nyiragongo na Mabunagana ambako kuna wahasi. Lakini yote kwanza yanasukwaga pale. Na ndio maana unakuta pia kuna mpaka viongozi ambao wanafanya kazi kwenye mashirika ya kiserikali na ambapo wanafanya kazi ndani ya serikali, ikiwa jeshi la polisi, jeshi FARDC, vyombo vya upelelezi ANR, DGM na sehemu mbalimbali pale ndani ya jiji pale wanatoa habari kwa wale ambao wako kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo Goma ni mji ambao uko sehemu hatarishi, ni mji hatari sana na ni mji ambao unahitaji pia viongozi waweze kuzidisha ulinzi pamoja na mikakati ya kupambana na uhalifu wote ambao unaweza kujitokeza katika mji huo. So tusikilize kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo.
J'avais dit plusieurs fois que nous sommes dans le système non-stop des opérations. Plus on tend vers la fin de l'année, tout le monde veut fêter à tout prix. Ce qui veut dire, nous mettons en alerte maximale notre population pour dénoncer les cas de banditisme observés dans la ville et il y a des opérations d'instabilité sécuritaire dues au terrorisme. C'est ça la différence. Goma est sous le feu du terrorisme. Raison pour laquelle tous nos services de sécurité d'être toujours sur terrain et permettre à notre population de fêter dans la quiétude.
Monsieur le maire.
Aujourd'hui, vous avez vu une demoiselle qui a kidnappé l'enfant. Nous avons plusieurs cas qui commencent à mettre la ville en émoi et nous n'allons pas nous fatiguer. Il y a un réseau qui s'intéresse rien que au kidnapping des enfants. Je ne saurais pas donner trop de détails là-dessus, sinon on risque de brouiller la piste. Vous avez vu les déserteurs, vous avez vu le soi-disant colonel Wazalendo, un égaré, qui commet des forfaits et ils seront traités en tant que tels. Tous ceux qui se donnent le kilo de tirer dans les quartiers jour et nuit et tuer les gens. Voilà en résumé ce que nous avons comme moisson des opérations de ce jour. Les armes sont là. Et le cas qui s'est passé au quartier Mapendo, moi-même j'étais alerté vers 1h du matin pour coordonner les opérations jusqu'au bon résultat. Sincèrement, vous, les amis des médias, les gens de bonne volonté, je vous mets en action pour le renseignement. Sinon, avec la fin de l'année, souvent les cycles de la grande criminalité a une tendance la hausse. Voilà ce que nous pouvons dire ce jour.
Monsieur le maire, qu'en est-il de ces présumés collaborateurs de l'ennemi qui ont également été appréhendés?
Monsieur le maire,
C'est un réseau très important. Il y a 2, 3, 4, 4 semaines, mais un mois déjà, nous avons mis la main sur ces réseaux. Mais nous continuons à les démanteler. Je n'aime pas trop m'attarder là-dessus. Les résultats sont là. Ils vont nous fournir encore d'autres renseignements pour poursuivre le démantèlement.
Naam, huyu alikuwa ni kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma, pia meya wa jiji la Goma, Mheshimiwa ndugu Kamishna Kapende Kamanda Faustin, yeah. Ndio kiongozi mkuu ambaye anaongoza jiji, na hii ni operation inaitwa Operation Shujaa. Operation Safisha Muji wa Goma. Tuna Operation Shujaa ambayo iko ya FARDC pamoja na UPDF huko maeneo ya Ituri. Pia tuna Operation Saidia Mzalendo ambayo ni ya Baraka1 TV pamoja na watazamaji na wakongomani wote ambao wako ndani na nje ya nchi. Na pia kuna hii Operation Safisha Muji wa Goma, ndio hii operation ambayo iko inawakamata wahalifu wote ambao wanajaribu kuyumbisha usalama maeneo ya jiji la Goma pia na maeneo mengine. So hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea ndani ya jiji la Goma. Big up kwa wote, asante kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka1 TV. Nyinyi ambao mko United States of America, media zenu ambazo mnakuwa mko available za kuwa na watch B1 TV, nafikiri zinaeleweka. So mnakuwa mko mnapartage kwa nguvu sana Baraka1 TV.
Maana hapa ndiko sehemu pekee ambako mnakuwa mko mnapata habari za uhakika, za ukweli na zenye kuwa na mantiki. Maana zetu hazitoki tu kwamba zinatoka huku, hapana, zinakuja zikiwa zimechujwa alafu zinaenda. So sambazeni watu wengine state zote za United States of America ili muweze kuwa mnaangalia Big One TV. Pia wale ambao mko Australia, vile vile Austria, pia vile vile Canada, Europe nzima, pia South Africa kuna watu wengi kule, na pia Congo Kinshasa pia kuna watu wengi, East Africa nzima, Tanzania, Kenya, Uganda, Sudan na sehemu zingine pia, Rwanda pia, kuendelea kuiangalia Baraka1 TV. Big up kwa wote, kwa wote, kwa wote. Big up kwa Asimu Samuel Baguma kutoka Czech Republic kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, na yeyote yule ambaye ataweza kuwa pamoja na sisi. Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na lengo letu ni lile lile tu la kuwapelekea wazalendo chakula pamoja na mahitaji mengine. So tuungane wote kwa pamoja na wakati mwingine, ili tuweze kuwa tunafanya hivi harakati zetu ziende za pamoja, sababu wazalendo wakati tunashindwa kuwahudumia, kuwapa chakula, tunakuwa tunafanya makosa makubwa, maana wao ndio wanapambana kwa ajili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na lengo lao ni kutaka kusaidia kuwazuia M23 wasizidi kusonga mbele, na itakuwa ni jambo la maana sana. So wakati mwingine, chao chao.